Is a life giver. Chochote kile kimekufa, chochote kile kinaisha, yeye hakubariki ishe. Ana nafasi ya kukupatia uzima tena, uhai tena, tegemeo tena, urejesho tena. Haleluya. Neno la Bwana linasema kile shetani hufanya, kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini kuna kitu moja ambacho Mungu anafanya. Chochote shetani ameiba, Mungu anarejesha. Chochote shetani ameharibu, Mungu anatengeneza tena. Kile kinakufa, Mungu anakirejeshea uhai tena. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kunena uhai. Kama ulifika na chochote kile kimeharibika, unaona jamii yako inaharibika, umeona watoto wanaharibika, unaona huduma imeenda chini. Tunapoangalia taifa letu tunaona kama hakuna matumaini, lakini asubuhi ya leo ni wakati wa kunena uhai. Amen. It is a moment to speak life to anything that is dying. We're gonna speak life in the name of Jesus. Hallelujah. Mungu akamchukua Ezekieli akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu, akamwambia, na Biblia inasema mifupa mikavu sana. Amen.
Amen.
Na ukisikia mahali nasema mifupa mikavu sana, hakukuwa na tegemeo. Na akamwambia mwanadamu, mifupa hii inaweza ishi tena. Ezekieli alipoangalia hali akasema, Mungu wewe ndiye unajua, maana kwa macho yake hakuwa na tumaini. Lakini Mungu akamwambia yanenee. Amen.
Amen.
Speak life. Hallelujah.
Amen.
Haijalishi vile hali zinaweza kuwa, tuna neema. Neno linasema katika Methali 18:21 la kwamba katika midomo yetu tumebeba kifo na uzima. Na Biblia inasema atumiaye neno la uzima vizuri atakulia matunda yake. Katika kinywa chetu tumebeba kifo na tumebeba uhai. Asubuhi ya leo hatutanena kifo. We gonna speak life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Salimia jirani, high five, mwambie nena uhai. Tell them speak life. Hallelujah. Hallelujah. Na unaona si Mungu aliyenenea mifupa, ni Ezekieli. Akamwambia mwanadamu, yanenee hii mifupa. Nyama ikaingia, mishipa ikaingia, pumzi ikaingia. Hallelujah. Asubuhi ya leo we gonna speak life. Anything that is dying, anything that is not working, hata kama ni miaka ngapi, we gonna speak life to the name of Jesus. Hallelujah. Yesu alikuta Lazaro akiwa amekufa siku 4. Amen. To God it doesn't matter how many days. Haijalishi ni siku ngapi mambo yamekufa, mambo haifanyi, lakini wakati Yesu anapofika ananena tu hai. Alienda kamuita Yesu. No, alienda kamuita Lazaro. Kuna mambo tutayaita asubuhi ya leo, hata kama haijakuwa ikifanya kazi, hata kama inaonekana haiko sawa, we gonna call them back. We gonna call them back to life. Lazima tuite irudi uhai tena. Haleluya. Salimia jirani, mwambie nimekataa kukaa na maiti. Nimekataa kukaa na mambo ambayo haifanyi kazi. Asubuhi ya leo tumekataa. Tunaporudi nyumbani, tunarudi na mambo yaliyo hai. Yes. Haleluya. Tunarudi na mambo yaliyo hai. Mambo yote yaliyokufa, hata kama yako umbali kiasi gani, we are setting the word of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo baada ya kuangalia maisha yake, akaona vile yalivyo, aliamua mimi niko hapa, na alisema neno moja, nimeng'ang'ana na wanadamu, nimeng'ang'ana, maisha yangu imekuwa ya struggle. Usiku huo akabaki na Mungu, akamwambia sitoki hapa usiponibariki. Ni siku yetu ya mwisho katika mlima wa Bwana, and we gonna tell the Lord with our mouth, we need your blessing. Tunahitaji baraka zako. Amen. Nataka uambie jirani, baraka ziko katika kinywa chako. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo wakati alipokuwa anatoka pale, you can imagine, wakati mwingine nafikiriaga neno la Yakobo. Neno la Bwana linasema wakati Yakobo alipokuwa anatoka pale, jina lake lilibadilika.
Na sio jina tu la kubadilika. It was a mark today. Akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli. Na mpaka leo Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hallelujah to the name of the Lord. Hata leo kuna jina unajipatia. Amen. Kuna jina unajipatia, na unapotoka katika mlima wa Bwana, enenda na jina lingine. Hallelujah. Enda na jina lingine, enda na jina lingine, enda na jina la aliyebarikiwa. Go with a new name. Let your children have a new name. Hallelujah. Na Waebrania ina mstari wa pili inasema neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo hata kupenya, kugawanya. You know what? We are speaking the word. Na sio maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yetu. Tunabeba neno la Mungu. Na today we gonna stand by the word of God and prophesy and speak life. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Nataka usalimie watu watatu wanne, maana ni siku yetu ya mwisho hata ya kukaanisha na huyo jirani. Mwambie tunanena uhai. Mwambie ni wakati wa kunena uhai. It is a moment to speak life. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hata kama ulikuja na organs, nisikize sasa, nisikize. Sikia hii, sikia hii. Simamisha hiyo salamu sasa. Oh my God, hallelujah. Sikia hii. Oh. Neno la Bwana linasema Mungu alimkuta, sikia. Hear this. Hear this, church. Mungu alikuta Lazaro, organ zake zote. There was not a single organ function. There was not a single organ functioning. Hakuna kiungo kilikuwa kinafanya kazi. Hakuwa mpaka na pumzi ya uhai. Sisi tuko na uhai. Sisi viungo zetu zingine zinafanya kazi. Na kile hakifanyi kazi, hata kama ni figo. Amen. Hata kama ni figo, we are speaking life in Jesus' name. Amen. We had a lady in our church with the stage 4 leukemia cancer. Cancer ya damu. And as a church, by believing God, hallelujah. Nikasema na nikatangaza huyu mama hatakufa. And to an extent she went into a coma. Lakini baada ya kunena uhai, tukashikana mikono kama kanisa na tukanena uhai. Tunapoongea leo, 2 years ago, the lady is free from cancer. Yes. Hallelujah. That is the Lord we serve. Haijalishi vile mambo yalivyo. And I love God because he is yes and amen. Akisema anaponya, nguvu zake zingali ziko. Uweza wake ungali huko. He is the same yesterday, today and forever. Yule Mungu aliyefufua walio wafu, hata leo anatufanyia kazi. Hajabadilika. Uweza wake haujabadilika. Anaposema tunene uhai, hata kama ni ndoa yako ulikuwa unaona inaisha, haitaisha. We gonna speak life. Are you ready? Uko tayari? Hallelujah. Kwa dakika 15, maana ndizo nimebaki nazo, for the next 15 or 10 minutes. Hallelujah. We gonna speak life. Anything that is dying, hata kama ulikuja hapa bila matumaini, tunakunenea uhai wa matumaini.
Kabisa.
Na kunenea uhai wa matumaini. Hautarudi hivyo, hata kama ulitoka ukionekana mpaka kwa plot ama katika majirani, you are not okay. You gonna go back okay with your senses and sober to the glory of God. Hallelujah. Taka katika hiyo nafasi ya kwanza, ningependa uwe na nafasi ya kuangalia katika maisha yako, ni nini ambacho kinakufa, ni nini hakifanyi kazi, ni nini ambacho kilikuwa kizuri kikakoma. Katika hiyo nafasi ya kwanza, nataka wewe mwenyewe uchukue nafasi yako. Hallelujah. Ulituma neno lako tupone. You are the Lord that healeth thee. We gonna be healed. Na usikae chini. Huu ni wakati wa vita, ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Just that single word. You ulituma neno lako tuponye. You are the Lord that healeth. Wewe ni Mungu tuponyaye. Praise and worship. You are the Lord that healeth thee. Wewe ni Mungu tuponyaye. Na ningependa katika hiyo nafasi jinenee uhai. Speak life to anything that is dying to the glory of God.